Wewe mwenyekiti unafahamu, una miaka 17 nyuma huko. Nini kinasababisha usiishe? Na nyinyi mnaona furaha tu. Shetani gani huyu anawaangamiza nyinyi? Ni shetani yupi huyo? Kila siku mnataka tuone tunaongea ongea. Tukileta usanii, usanii, usanii hauwezi kutufikisha mahali popote. Tunahitaji kutatua mgogoro na sio usanii. Tunakaa hapa nataka kushawishana hapa kuleta vurugu hapa. Vurugu ni ya kitu gani? Nyinyi mnaijua vurugu nyinyi ndugu zangu nyinyi vizuri. Tulie msiba wa ndugu yetu Respicious. Tumwambie Mungu tunafanyaje kuinua kizazi alichokiacha. Na mwisho wa siku tuseme tunamalizaje mgogoro. Tusilete usanii.
Ni mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila akiongea mbele ya mwili wa Respicius Aspro aliyekuwa katibu wa CCM kata ya Rutoro iliyopo wilaya ya Muleba mkoani Kagera, ambaye inadaiwa aliuawa kwa kupigwa risasi na mmoja wa walinzi wa wafugaji katika kitalu namba 7 kilichopo wilaya ya Muleba katika lanchi ya Kagoma.
Tusilete sanaa. Tusilete ushetani. Rais wa nchi hii ana moyo mzuri sana wana Rutoro. Ndio maana hata nilipokuja sikuleta fujo pale. Tulisema nyinyi tulieni, uongo kweli? Poleni sana. Msiba huu wa ndugu yetu aliyelala leo hapa mbele yetu, hata tungeongea sana, lakini waguswa wa kwanza ni mama mjane na familia yake. Hapa sisi tutatawanyika, lakini mwenzetu ndo ataanza kuwaza majukumu yaliyokuwa yanafanywa na mme wake ya kusomesha watoto pamoja na kumlea mkewe, nani ataendelea kuyafanya? Kwa hiyo hata tukiigiza tukaleta sanaa, lakini ni ukweli usiopingika kwamba mama huyu na familia yake ndio waguswa wa kwanza kabisa kuliko hata mtu mwingine yoyote. Na kwa mantiki hiyo, hata tukiongea sana tukapeana machungu sana, bado ni kuibua machungu na hasira kubwa kwa familia waliofiwa, ambao inawezekana kwa msiba huu hawaioni tena kesho yao. Nitumie nafasi hii ndugu zangu kuwaeleza kwamba sisi tusipokuwa faraja, sisi tusipoungana, sisi tusipoleta neno lenye heri kwa familia hii, tutazalisha kitu ambacho hakijawahi kutokea hapa Biengeregere, tutazalisha kitu ambacho hakijawahi kutokea hapa Rutoro. Wengi mmezungumza sana, nikushukuru sana pia mwenyekiti, umezungumza sana. Hakuna serikali inayotoa maelekezo ya kuua watu. Narudia, hakuna serikali duniani kote inayotoa maelekezo ya kuua watu. Mtu yeyote yule anapouawa mahali popote, serikali inafanya kazi ya kuhakikisha aliyeua anakamatwa. Pale Bukoba nimetoka, kuna kijana mmoja amemtamani mama yake kufanya naye mapenzi na amemuua mama yake kwa panga lake. Nimetoka pia pale Bukoba, kijana mdogo aliyekaribishwa kwenye nyumba ya mwenyekiti wa kitongoji au wa mtaa amembaka mke wa mwenyekiti aliyemkaribisha na akamuua pale Rwamishenye. Nachoweza kuzungumza ni kwamba mkuu wa mkoa natoa maelekezo ya kuwakilishwa na kulinda amani mahali popote, kwa sababu ndio jukumu nililotumwa la kumwakilisha ama la kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunapokuja hapa tujaja kuleta utoto wala kuigiza. Tumekuja kwenye msiba wa ndugu yetu huyu. Na watu waliofanya hayo wanaweza kumfanyia mtu mwingine yoyote yule. Na ndio maana miaka miwili iliyopita, mwaka 2021, nyie ni mashahidi, yalitokea mauaji hapa watu wanne, uongo kweli? Sasa kama ilitokea mauaji watu wanne, maana yake ni kwamba tunatarajia amani iendelee kutulia. Tukiendelea kubishana kwamba aliyeua na nyinyi mkamuue, kitakachotokea hapa mji kisahau. Na hili naomba nirudie, msije mkahamasishana kufanya jambo ambalo linavunja amani ya taifa letu. Mkihamasishana, na mimi kama mkuu wa mkoa sitatulia, wala sitatulia. Hili eneo la kata Rutoro ni eneo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mfugaji anahitajika, wewe mwananchi unahitajika, mkulima anahitajika, lakini ni kigezo cha namna ya kujipanga ili mambo yaweze kuwa na amani. Tukianza kushawishiana kufanya vurugu, kwenda kuua na kufanya vitu vingine vya namna hiyo, kitakachotokea nataka niwaambieni, Rutoro hii itabidi ifungwe kwa muda, isiwe na mkazi wala mnyama, ili sisi tufanye kazi ya kuilinda amani yake. Kwa hiyo ninaposema tulieni, na kama mbunge pia alivyosema tulieni, ni muhimu kutulia. Leo hii hata tungeongea sana, mama ameshakuwa mjane huyu, Na faraja na upendo mkubwa kwa mume wake. Hata tungeongea sana, ni kovu, ni donda ambalo mpaka kifo chake haji kukisahau. Hata tungeongea sana, watoto hawa wadogo hawa wameshapoteza baba yao, wanahitaji faraja ya kusoma, wanahitaji kuiona sura ya marehemu baba yao. Wataiona wapi? Je, tunataka tuendelee kuwa na vizazi ambavyo viko hivi, vizazi ambavyo ni yatima? Watu wanasema kwenye kile kitalu kuna mwekezaji, lakini mwekezaji alikodi kampuni inaitwa Summit Security ambayo ndio wale walinzi wake wanalinda pale. Kisheria wanasema akamatwe akamatwe yule mwekezaji. Atakapokamatwa yule mwekezaji, utamkamata katika masuala ya kawaida ya yeye akutoe taarifa watu hao wako wapi. Lakini ukienda kisheria, yeye atakushinda kesi, wala kushika bunduki kuua. Sijui mnanielewa ndugu zanguni? Maana yake ni kwamba lazima tuwe watulivu, tusiliingilie jeshi la polisi. Tuonyeshe utulivu. Mimi sio mkuu wa mkoa mjinga mjinga kwamba wewe nikuache ufe. Tuonyeshe utulivu. Na hata mimi pia nikigundua kwamba kuna watu wanashawishiana kwamba nyinyi mpo hapa kushawishika, nitakamata pia huyo anayewashawishi. Nitakamata anayewashawishi na nitakutia ndani na wewe. Tumeshafanya uharibifu huu, mnataka tena tuendelee kufanya uharibifu wa aina hii? Nauliza ndugu zangu wana Lutoro, mnataka tuendelee kufanya uharibifu huu? Baraza la mawaziri walishakuja wakasema, ndugu zanguni, hebu tulieni. Kuna baadhi ya vitongoji kule vitafutwa, si ndio walisema hivyo? Ili mje muungane kwenye maeneo ambayo tunadhani yana umuhimu zaidi. Lakini atapangwa mwekezaji, wewe mwananchi wa kawaida wa kilimo utapangwa. Mimi nimekuja hapa ni miezi kama 7 tu. Lakini mgogoro huu wewe mwenyekiti unafahamu, una miaka 17 nyuma huko. Nini kinasababisha usiishe? Na nyinyi mnaona furaha tu. Shetani gani huyu anawaangamiza nyinyi? Ni shetani yupi huyo? Kila siku mnataka tuone tunaongea ongea hapa. Tukileta usanii, usanii, usanii hauwezi kutufikisha mahali popote. Tunahitaji kutatua mgogoro na sio usanii. Tunakaa hapa nataka kushawishiana hapa kuletea vurugu hapa. Vurugu ni ya kitu gani? Nyinyi mnaijua vurugu nyinyi ndugu zangu nyinyi vizuri. Tulie msiba wa ndugu yetu Respicious. Tumwambie Mungu tunafanyaje kuinua kizazi alichokiacha. Na mwisho wa siku tuseme tunamalizaje mgogoro. Rais wa nchi hii ana moyo mzuri sana wana Lutoro. Ndio maana hata nilipokuja sikuleta fujo kwenu. Tulisema nyinyi tulieni. Uongo kweli? Jamani, uongo kweli? Mliwahi kumwona mkuu wa mkoa anakuja kusema sasa wewe toka hapa? Nilisema tulieni. Na katika mauaji haya yangeweza kutokea kwa Respicious, yangeweza kutokea kwa Chalamila, yangeweza kutokea kwa Kikoyo, yangeweza kutokea kwa Mwijage, yangeweza kutokea kwa mwenyekiti, yangeweza kutokea kwa yote. Yanapotokea kwa huyu tusidhani kwamba labda ndio mlengwa. Yangeweza kutokea kwa mtu yote. Na ndio maana hata muuaji na yeye anakimbia. Lakini jukumu langu ni kuhakikisha Lutoro inakuwa salama. Na jukumu langu mimi jingine ni la kuhakikisha wana Lutoro mnapata haki yenu na wawekezaji wanapata haki yao. Na jambo la tatu, huyu aliyeua atakamatwa tu. Jeshi la polisi halifanye kazi kwa miemuko, linafanya kazi kwa uchunguzi. Ehe, sema kwa nini wewe? Sema taja mwenzio, sema taja mwenzio, mpaka watajane wote tuwajaze, ndio tuweze kupata ushahidi mzuri. Naweza nikasema hapa nimemkamata muuaji, kumbe liuaji limefichama mahali, linasema mimi nimepona, aliyekamatwa ni yule ambaye hakuua. Sasa nimeona hapa rambirambi zinatolewa, na mimi nina rambirambi hapa kama mkoa. Lakini sasa cha kufanya, mimi hii rambirambi namkabidhi pia mkuu wa wilaya. Hii ni shilingi 500,000. Lakini cha kufanya, 300,000 itakwenda kwa mjane, 200,000 itakwenda Kusaidia shughuli za uinjilishaji alikokuwa akisali ndugu yetu Respicious. Kwa hiyo 300,000 zitakwenda kwa mjane, 200,000 zitakwenda kwa ndugu yetu alikokuwa anasali Respicious. Lakini pia baba, kama kuna ujenzi au kuna mchango wowote alipokuwa anasali huyu ndugu yetu, ili tuiache alama, lazima pia tufanye kazi nzuri ya pamoja ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini vile vile alikuwa ni mwenyekiti kwenye kamati ya shule hapa. Katibu tawala na mkurugenzi wako hapa, waende wakaangalie darasa moja ambalo halijakarabatiwa vizuri, walete mifuko 50 ya simenti haraka sana. Mifuko hii 50 ni ukumbusho wa ndugu yetu Respicious kwamba alikuwa pale kwenye kama wajumbe wa kamati, na sasa linakarabatiwa daraja kwa mchango wake na kwa kumbukumbu yake, darasa moja. Tunapo mwenzetu anapoondoka lazima tuwe tunaacha alama, kwa sababu sisi wote mnaotuona hapa, wote hapa ni makaburi ya kesho. Hawa sasa nitaomba pia mkuu wa wilaya utatoa 500,000 kwa familia hii, watoto hao, ambayo itatoka kwenye mfuko wa serikali. Lakini zaidi pia mkurugenzi wa halmashauri ya Muleba, watoto hawa lazima uendelee kuwaangalia. Michango midogo midogo ya pale shuleni ambayo ilikuwa inamtaka ndugu yetu Respicious ndio achange, sasa na kuachieni nyinyi halmashauri ya Muleba muwatunze watoto hawa, kwa sababu mwisho wa siku watoto hawa wanahitaji shule, wanahitaji malezi, wanahitaji chakula, wanahitaji tuwaone mahali fulani.